Karibu kwenye simulizi ya Machozi ya Rohoni. Mwandishi ni Aziz Hashim. Jina langu ni Onesimo Sangalali. Mara hereni, mara saa, mara viatu, mimi nikawa namtazama tu. Nenda kwako ukapumzike, kesho usije ukasinzia tena kwenye gari ukapigwa makofi bure, alitania. Tukacheka sana. Nikatumia mwanya huo kumsogelea. Tukawa tunatazamana kwa msisitizo. Nilikaa kitandani jirani kabisa na pale kwenye kiti alipokuwa amekaa. Kukutana na wewe leo kumekuwa baraka kubwa kwenye maisha yangu. Baada ya yote yaliyotokea, sikudhani kama anaweza kukutana na mwanamke ambaye urembo wa sura yake na uzuri wa umbo lake vinaendana na moyo wake. Asante sana kwa wema ulionionyesha, nilimwambia huku nikinyosha mkono wangu kama ishara ya kumtaka naye anipe mkono wake. Akatabasamu na kujiziba mdomo na mkono mmoja kuonyesha jinsi alivyokuwa na soni za kike kike. Akautazama mkono wangu kisha taratibu akasogeza mkono wake. Nikamshika, alikuwa na mikono milaini kweli kweli. Nikatabasamu. Najua bado hujala chakula cha mchana. Mimi nina njaa na wewe si ndiye mwenyeji wangu? Twende tukale kwanza, nilimwambia, lakini akanikatalia. Akasema mpaka aoge kwanza. Sikutaka kukumbana sana kwa sababu mpaka hapo nilikuwa na uhakika wa 100% kwamba mipango yangu inaenda kufanikiwa. Nitoka na kurudi chumbani kwangu ili nisionekane mshamba, na mimi niliingia bafuni na kuoga, japo sikuwa na ratiba hizo. Ninatoka tu na yeye aliingia. Nikashangaa kugundua kwamba bado hakuwa ameoga na hata nguo zake hakuwa amebadilisha. Begi langu lenye nguo mbaki nalo, aliniambia. Nikakumbuka kwamba ni kweli sikuwa nimelitoa tena baada ya kuingia na kuonyeshwa kwenye kile chumba. Nikiwa ndani ya taulo nikamsogelea na kumpa. Ulikuwa unafanya mazoezi? Ndio, napenda sana mazoezi, nilimwambia. Akatabasamu huku akinitazama kwenye kifua changu na mikono ambayo kutokana na mazoezi nilikuwa napenda kufanya vilikuwa vimejengeka vizuri sana. Kaoge basi, nakuja. Nina njaa sana. Nirudia kauli yangu. Akatoka huku tabasamu pana likiwa limechanua kwenye uso wake. Sijui akili gani zilinituma kumfuata muda mfupi baadaye. Tayari alikuwa bafuni, kwa hiyo hata hakujua kama nimeingia kwa sababu hakuwa amefunga mlango. Alipotoka alishtuka mno baada ya kuniona nikiwa nimekaa pale kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa mara ya kwanza tulipoingia kwenye hicho chumba. Umenishtua, alisema huku akionyesha kuzidiwa na aibu za kike kike. Ni kweli, hata mimi nilitegemea kwamba utashtuka kiasi kile. Nikainuka na kumsogelea. Vipi, mbona hivyo? Aliniambia huku akikwepesha macho yake. Sikumjibu kitu zaidi ya kumsogelea na kumshika mkono. Nakushukuru sana kwa wazo lako uliotoa na kuja kupumzika hapa. Lilikuwa ni wazo bora kabisa, nilimwambia kwa sauti ya chini iliyokuwa inaunguruma. Basi akawa anaendelea kukwepesha macho yake huku akijifuta maji. Hakuwa amevaa kitu kingine chochote zaidi ya taulo kubwa alikuwa amejifunga. Usijali, naomba nivae basi kwanza, alisema. Nikacheka na kumtazama usoni. Kwani nimekuzuia kuvaa jamani? Hapana, naona aibu mwenzio, alisema. Basi nikawa ni kama nimepata nguvu kwa sababu mashetani yangu yalishaamka muda mrefu tu. Sema nilikuwa nashindwa namna ya kumwaza. Alais, kwa muda ambao nimefahamiana na wewe nimejikuta nikikupenda sana mwenzio, nilimwambia na kusababisha cheka sana. Akawa anataka kujitoa mikononi mwangu, lakini sikumruhusu. Nikawa nazidi kumvutia kwangu na ikafika mahali tukawa tunatazamana. Sio kweli, najua unanidanganya. Wewe sema tu umezidiwa na haja za mwili wako, lakini usinidanganye. Mimi sio mtoto mdogo, aliniambia. Nikajikuta ni kama nataka kuishiwa nguvu, lakini sikukubali kirahisi. Niliendelea kumwimbisha na kwa sasa tulikuwa tumesogeleana sana. Niliamua kufanya uthubutu wa hali ya juu. Nikamvuta kwangu na kumbusu kwenye mikono yake. Akashtuka akiwa ni kama hakutegemea kitendo kile. Ule mshtuko ulinipa nguvu zaidi. Nikapeleka mkono wangu kwenye kiuno chake. Akashtuka zaidi alivyoshtuka mara ya kwanza. Nikambusu tena na tena. Nikaona ule ubishi aliokuwa analetea mwanzo ukianza kupungua taratibu, ikiwa nikimbusu na yeye ananibusu, jambo lililozidisha msisimko usio wa kawaida.